Habari za wakati huu, karibu tena katika kuangazia makala mbalimbali kuhusiana na wanyama, na leo tupo na ndege anayefahamika kwa jina la tai. Inawezekana ushawahi kusikia sifa mbalimbali zinazomhusu ndege huyu, lakini leo utapata kuzifahamu kiundani zaidi. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza neno subscribe ambalo lipo hapo chini na kwako litasomeka subscribed. Kuna aina nyingi za ndege aitwaye tai. Mfano, kuna tai mwenye mkia mweupe, kuna tai mwenye rangi ya dhahabu, yupo tai wa Ufilipino na kadhalika. Inakadiriwa kufika aina takribani 60 za tai duniani. Wengi wao wanapatikana katika bara la Afrika, Asia na Ulaya. Tai ni ndege kama alivyo ndege mwingine, ingawaje wao wana sifa za kipekee hasa kutokana na ufundi wao wa kuwinda, kupaa na uwezo wao mkubwa wa kuona mbali. Kwa sababu kuna aina mbalimbali na hata maumbile yao yanatofautiana. Aina ya tai mwenye uzito mkubwa kabisa ni aina ya Steller Sea Eagle, ana uzito unaofikia kilogramu 6.7. Tai mwenye mabawa marefu kuliko wote ni aina ya White-tailed Eagle. Mabawa yake yana jumla ya urefu wa sentimita 218.5 sawa na mita 2.185. Tai aina ya Philippine Eagle ndio wanaongoza kwa urefu, wao wanafika sentimita zipatazo 100. Ndege huyu hupaa juu sana angani, wala kunguru hawawezi kufika kiwango ambacho huwa anapaa. Hakuna ndege yeyote mwenye uwezo wa kupaa juu sana kufika kimo anachofika tai, labda awe tai mwenyewe. Tai pia anasifika kwa uwezo wake wa kuona mbali. Wanaweza kuona kitu kilicho umbali wa kilomita 5. Tai akiona mawindo yake huangalia pale pale na huanza kwenda kukamata mawindo hayo kwa kasi kubwa. Haijalishi kuna vipingamizi vyovyote njiani, tai hatabadili msimamo wake mpaka atakapokuwa ametimiza mawindo yake. Kwa upande wa chakula, tai anapenda kula chakula ambacho amekitafuta yeye mwenyewe. Kwa sentensi nyingine ni kwamba tai hapendi kula mizoga. Wanapenda sana mvua kubwa na yenye upepo. Mawingu yakikusanyika, tai wanafurahi. Tai hutumia upepo wa mvua kupaa juu sana angani. Akifika huko juu sana, hatumii nguvu nyingi kupaa, anaweza kutandaza tu mabawa yake, halafu akaanza kuelekea anakotaka bila shida, akifurahia maisha mazuri. Lakini pia tai hupima kwanza kabla ya kuamini kile chochote ambacho anakifanya. Mfano mzuri ni tai jike ambaye pindi anapokutana na tai dume wakataka kujamiana, tai jike hupaa kwa kasi kubwa kwenda chini, wakati huo huo tai dume anafuatia kwa nyuma. Akifika chini huchukua tawi la mti kisha hupaa tena angani, na tawi hilo kukuta tai dume anafuata kwa nyuma. Akifika umbali mrefu angani, tai jike huliachia hilo tawi na tai dume hulikimbilia mpaka alikamate kabla halijaondoka chini. Na akisha likamata anarudisha tena juu kwa tai jike. Tai jike atapokea hilo tawi na atapaa nalo juu sana, halafu atalidondosha tena. Kama kawaida yake, tai dume atalifukuzia mpaka alikamate na atarudisha kwa tai jike. Tai jike ataendelea na mchezo huu mpaka ajiridhishe kwamba tai dume huyo yuko vizuri na amefuzu majaribio hayo. Hapo ndipo tai jike atakubali kupandwa na tai dume huyo. Lakini tai akitaka kutaga mayai, tai jike na tai dume hushirikiana kutafuta sehemu salama iliyo juu sana kwenye mti, ambayo sehemu hiyo haina maadui. Kisha tai dume anaenda chini ardhini kuchukua miti yake ya miba, anakuja anaitandaza kwenye sehemu wanaotengeneza kiota. Tai dume tena hurudi ardhini kuchukua matawi ya mti kwa ajili ya kutengeneza kiota. Hurudia na kurudia mpaka kiota kinakuwa kikubwa. Kisha baada ya kuweka miiba na vimatawi vidogo vidogo vya miti, tai huyu anaenda tena chini kuchukua majani laini. Akimaliza huweka majani laini, anarudi tena kuchukua miiba, anakuja anaiweka juu ya kiota ili kuzuia maadui. Na mwisho akimaliza hayo yote, Ananyonyoa baadhi ya manyoya yake ili kuweka sehemu ya mayai yatakapokuwa ili iwe laini. Tai jike akishataga mayai wanasaidiana na tai dume kuyatamia kwa zamu. Pia kazi ya ulinzi huifanya wote kwa kushirikiana. Vifaranga wakishatotolewa, tai dume na tai jike hushirikiana kuwalea. Baada ya muda kidogo, tai jike ataanza kuwatoa vifaranga na kuwaweka kwenye miiba pembeni kidogo ya kiota, halafu vifaranga hurudi ndani ya kiota. Atafanya hilo zoezi mara kadhaa, baadaye ataondoa manyoya kwenye kiota. Wale watoto wakirudi kwenye kiota watakutana na miiba itawachoma choma na kuvuja damu, kisha tai jike atawarudisha chini wale vifaranga kabla hawajadondoka. Tai dume atawadaka, ataendelea na zoezi hilo mpaka watoto wafahamu kuruka. Hizo ni baadhi ya sifa za tai. Kama ulikuwa humfahamu basi utakuwa umemfahamu kwa kiasi fulani. Komenti yako ni jambo la msingi sana. Hakikisha una share, una subscribe ili mambo yawe sawa. Tukutane kwa wakati mwingine.